Ngoja nikwambie kitu. Vijana kama sisi watu tutafsiri tunakuwa tunaharibu nafsi. Lakini ubaya tunakuwa tunashindwa na watu.
Vipi? Sinaongea na wewe. Huyu nani? Kumbe mshenzi. Kwa hiyo wewe ni kivurugi sana, kila mtu anataka kumvuruga vuruga. Kumbe wewe mzee wa kubunya. Si ndio? Kila sehemu unabunya, huku nabunya, huku nabunya. Ili mradi tu uchafue watu. Si ndio? Niko sijakuelewa.
Hivi mzee mbona utaelewa?
Mbwela jina la mtu hilo, ulikuwa hujui?
Unajua nakuheshimu sijamii sana.
Ungekuwa unaniheshimu usingenipeleka kule kiwanjani. Umenielewa?
Kama ulipata chance ya kutembea na mimi ilikuwa ni mistake tu. Lakini sio kwamba nina mapenzi ya dhati. Just nilidu kwa sababu nitakuonyesha yule kapuku wako ambaye uko naye. Lakini sio kwamba nina mapenzi na wewe.
Kumbe ulimtamani.
Na wala siwezi kutamani mzee kwa sababu hauna tesi. Just nilifanya.
Mbona siku ya mechi ulilia sana?
Sio kila nitoka na machozi.
Nakuona sana unavyojibu kwa ujinga. Sasa ninachokwambia, utanitambua mimi ni nani. Nitakuonyesha kwamba uzi. Na wewe Kinege, jiangalie. Unaingilia mali za wakubwa.
Unaishiwa wewe.
Hujui kuwa yule ni mama wa rafiki yangu? Unatembea naye. Yule si sawa sana mamako mzazi wewe. Kujisikia hivyo.
Vipi? Unataka kudili na mimi au unataka kudili na hii kapuku ambayo nimekuletea?
Na dili na wewe. Kwa sababu ndo nipo na wewe hapa, siko na yeye.
Unataka kudili na mimi vipi? Get out of this.
Sogea wewe, vipi bana?
Mambo.
Mambo bia.
Hivi wewe Medi, una mawazo gani lakini? Kwa mtoto wa watu umeenda kumuoa, kwenda kumleta kwenu pale, humshughulikii, matunzo yenyewe zero, eh? Ninavyomjua mimi Zainabu ni mpole sana, tena ni mstaarabu, eh? Lakini sawa umemuoa. Haya, matunzo hamna. Basi hata chakula, eh? Hata chakula pia umpe. Una mawazo gani wewe? Una akili gani wewe? Mbona ubadiliki? Badilika basi.
Kwanza nisikilize nikwambie kitu kimoja nikupange, yani unajua. Yaani leo kwanza umepata bahati kweli ya kuongea na Mr. President, yani mzee. Au sio? Alafu sikie michongo mkubwa. Unajua? Hizo itikadi sizipendi kabisa, dress hapendi hizo mada. Alafu yule ni mke wangu mimi, sio wema. Lakini iwe mwanzo na mwisho. Nikiona unakuja kidomo kidomo chako hicho nitakuzingua, unajua. Unaona hichi kibanda nitakutia moto. Pendi kabisa.
Lakini wewe umekuwa kweli.
Nani nakwambia ukweli? Alafu sogea kwanza kuona kuongea na mimi ya tishio la amani. Mimi ndio Tracy mtu mbaya. Sikia, yule mke wangu yule demu atabaki kuwa demu tu maisha yote.
Ukizingua siku nyingine nitakutoa macho yako, japokuwa Mungu kakuumba mzima unajua. Yaani nina vibe kibao kichwani mwangu, yaani mishipa ishadata yani. Sasa kama unataka kuolewa na wewe sema, tupige mtungo yule kitaulo na wewe kitaulo safi tu, yani geto moja.
Mimi
Naongea na nani? Ya inaga ushemeji mimi nakuona tu. Sasa sikia. Iwe mwanzo na mwisho ukisimamisha, yani ukisimamisha simamisha hapo kwa unaongea mchongo ambao usio na kumind yani. Alafu ujue yule mwanamke mimi nimemuoaje wewe, yani ujue kabisa yani. Unaanzaje kuongea, unaanzaje kuropoka ovyo? Sikusomi, unajua kaa gazeti la Kichina, unajua mimi mwenyewe sijasoma unajua. Sasa sikia. Iwe mwanzo na mwisho. Njoo, sogea hapa. Nakupa sharti hili moja. Kuanzia sasa hivi nataka ulifanye. Kama hufanyi, kana mimi. Naomba huo msambwanda wako ulete hapa, inamisha kiuno mkuu bashia. Na vibe zimenipanda kichwani. Yaani matio yashaanza huku nilipo sijielewi, yani wazungu wanataka kuja na kuondoka. Inamisha msambwanda huo. Sinaongea na wewe. Poa. Inamisha kiuno. Inama. Nimekwambia inama, unajua nitakutoa kichwa. Yaani huu mwanzo na mwisho, sogea hapa.
Samehe.
Nimekuambia inamisha kiuno niguse msambwanda wako. Shanti ya Mungu hapa nina mudi zote, yani vibe zote ziko kichwani, unajua. Inamisha msambwanda. Sababu watu kama nyinyi madem kama nyinyi ambao mnapenda sana kuongea kale redio mbovu, unajua mimi ndo na mind. Inamisha msambwanda huo. Yaani hiyo michongo yako huaga mimi nakwambia, yaani huu mtihani kabisa wa mwisho. Siku nyingine nakusaula hapa hapa hadharani, yani kwenu. Hepa. Toto laini unawakawaka. Udhepeki.
Ndizi biga 200 300. Ah, wewe uko 300 200 hapa. Safi mzima. Karibu.
Asante sana.
Karibu. Saidie nini?
Naomba nisaidie mteja.
Shem.
Hey, Zai.
Salama.
Safi mzima. Za kwako.
Salama.
Ah, alikuwa anataka nini bwana?
Huyu anahitaji kukopa, anahitaji mchuzi wa mchuzi hapa pamoja na dagaa kavu, lakini simkopeshi maana mume halipi. Siku zote wanakopa lakini hawalipi. Kwa mimi siwezi kuendelea kumkopesha.
Anyway, wewe mpe hicho ambacho anachokihitaji, nitamlipia mimi.
Okay, sawa.
Hebu tuingie. Unajua mimi nakukubali sana, wewe ni shemeji yangu. Afu juzi tu umeolewa. Mbona from nowhere unakuja unakopa?
Shemeji wetu yaache tu. Unajua nyumba ina siri kubwa sana. Ndio maana ikawekwa mapanzia na milango. Ila asante. Asante sana.
Umepata zadi leo?
Waungwana wanapopishana husalimiana. Nashangaa wewe unanipita bila kunisalimia.
Kuungana gani ulikuwa nao?
Na hata salamu yako itanisaidia nini kwangu? Au salamu yangu itakusaidia nini kwako? Hivi unajua kuwa nakuchukia sana wewe mwanaume? Unajua kuwa nakuchukia na sikupendi? Wewe ndio ulisababisha mimi niishi kwenye shida, kwenye mateso. Umenipa kidonda ambacho hakitaweza kupona kamwe. Eti leo waungwana wakikutana lazima wasalimiane. Kwa hiyo ni yako ulikuwa kunichezea, sio? Umeniingiza kwenye ndoa ambayo nilikuwa sitarajii, sio? Chejo, nakuchukia katika maisha yangu. Sikupendi.
Najua nimemkosea sana, lakini kwa sababu hajui chochote kile. Lakini maumivu ambayo napata mimi katika moyo wangu, hakuna binadamu yoyote ambaye anaweza kuyazuia. Nabeba mzigo mzito ambao hakuna mtu ambaye anaweza kuubeba. Kosa langu mimi nini? Kwa sababu ya kukinga maisha yake, kwa sababu ya kumsave yeye maisha yake, ananihukumu mimi. Mimi ananihukumu kwa nini? Kwa nini mimi ananihukumu? Kwa nini eti mimi ananichukia mimi? Amesahau wapi tumetoka. Ndasia, kawaambie rafiki yako tena mfikishie, mwambie popote nitakapokwenda, basi chozi langu litamwagika kwa ajili yake tu. Mwambie ampende sana mumewe,
Mimi Chejo nimekuelewa. Nitaenda kufikishia hizo salamu. Lakini usije ukachukua maamuzi mengine tofauti na ya mwanzo.
ampenda sana Zainab, mwambie, lakini asiendelee kunifikiria tena na asiumie tena kwa ajili yangu. Nadhani kile ambacho nitakachokiamua au nitakachokifanya kinawezekana kikamletea faraja katika maisha yake.